Kitu cha kwanza, sheria ya Kiislamu imehimiza na kuwajibisha kuilinda dini, hifdhu dini. Lazima dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilindwe na ipewe himaya na ulinzi wa kutosha. Na hatua ya kwanza ya kuilinda dini isipotee ni kujifunza dini. Ili Qur'ani isipotee ni lazima watu wajifunze Qur'an. Ndio inakuja ile maana sahihi kabisa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, Suratul Hijr. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an na hakika sisi ni wenye kuhifadhi, kuilinda. Hatua ya kwanza ya kuilinda Qur'an ni kuisoma na kuihifadhi katika vifua vyetu na kufahamu maana yake na kuifanyia kazi. Kwa hiyo dini yatakiwa ilindwe, na moja katika njia za kulinda dini ni kuisoma, na moja katika njia za kuilinda dini ni kuifanyia kazi dini na kutekeleza yale tuliyotakiwa tuyafanye na tuyaache yale tuliyokatazwa. Lakini moja katika njia ya kuhifadhi dini ni kuifikisha kwa wengine. Lakini pia kwa wale wenye mamlaka katika serikali za Kiislamu wanataka kuhifadhi dini kwa kuwakemea na kuwakanya wale wote wanaochezea maandiko ya dini.